Yo, mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambayo unapata updates mbalimbali za kiburudani. And guess what? Leo tuko na Harmonize. Harmonize bana, baada ya kushinda zile tuzo tatu, basi imekuwa ni shida. Anyway, tunampa hongera sana kijana wetu Harmonize kwa kutuwakilisha vizuri. Kupokea tuzo tatu sio mchezo jamani. Hatukupata muda wa kumpongeza sisi kama Simulizi Arena. And this time we had to say congratulations Hamo, jeshi konde kama konde. Sasa kupitia IG story yake tunajua Harmonize ameachia nyimbo yake inaitwa Personal Trainer. Hii nyimbo inahusiana na wadada wanaopenda gym. Tunaelewa sasa hivi kwa habari ya mjini, mdada kwenda gym ama wadada kwenda gym sasa hivi imekuwa jamani ni kama vile fashion. Yaani mtu anaenda tu gym, kila mdada yuko gym, everyone is in gym, kila mtu yuko busy kufanya fitness. Sasa sijui wewe unasikiliza ukiwa wapi. Lakini Harmonize yeye anasema ya kwamba usiruhusu mpenzi wako kwenda gym mwenyewe kukiwa hakuna sababu za msingi. Ataanza kukuona mzembe na atakaye kutana naye huko kila siku ndio ataanza kumuona bora, maana wana passion moja. Sijui mnaelewa haya ya kwanza. Haya pili akaendelea, wataanza kubadilishana namba, kesho niamshe, tabu inaanzia hapo. Sio wote lakini make sure you be her personal trainer, thank me later. Speaking by experience, ukaribu wa trainers na mwanafunzi ni mkubwa sana, lolote linaweza kutokea. Haya nne na ya mwisho, hawawezi kabisa kumaliza mazoezi bila kunyoshana viunga, akacheka. Mara mgongo, akamalizia kwa kusema sio wote lakini #personaltrainer. Tunajua bwana Harmonize aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Kajala. Na moja kati ya mtu ambaye anapenda mazoezi na kati ya wanadada ambao I think wamefanya hii gym ya fashion ni Kajala. Kajala ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi, tunamuona anaenda gym way back, ni mtu wa mazoezi sana. Sasa hii personal trainer wengine wanaisha kwamba hii ni dedication tayari ama aliuandika wimbo akiendelea kumfikiria Kajala. Yaani kweli Harmonize bado anamfikiria Kajala? Tuachie kwenye comment section hapo ya Simulizi Arena, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia tunaelewa ya kwamba kuna trainer ambaye anamfundisha Kajala. Huyo ndo personal trainer anayesemewa hapa, anawaambia tuseme kwa sauti ya chini. Labda tu Harmonize amesema kwa shauri wa kaka, kwa sababu sasa hivi mambo ya wadada kwenda gym yamekuwa ni mengi sana. Yaani imekuwa ndo kama tulikuwa tumehamia kwenye, tulikuwa tuko kwenye season fulani ya wadada kwenda Dubai, ya wadada kufanya nini, lakini sasa hivi tuko kwenye season ya wadada kwenda gym. Yaani kila mtu anataka kujifanya awe fit. So Harmonize amewapa ushauri wa bure, usiruhusu mpenzi wako aende mwenyewe gym. If you don't take his advice, utajua mwenyewe, ila yeye ndo anasema hivyo. Tuachie comment yako hapo, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia wa Simulizi Arena.